Okay, ni time ya SocialBuzz. Mimi naitwa msanuaji John Jackson. Yes, weekend iliyopita Drake aliwa surprise mashabiki wake kwa kuachia videos mbili ya Chicago Freestyle na When to Say When ambayo aliupload kwenye mtandao wa YouTube tarehe 1 mwezi March, ambapo humo ndani kuna verses ambazo amemdiss marehemu Michael Jackson kutokana na ishu zake za kudaiwa kuwafanyia vitendo vya ngono watoto wadogo. Hiyo story imeenda viral kinoma kiasi cha wengine kuhisi kwamba Drake huenda akapoteza mashabiki, hasa wale ambao walikuwa wanamkubali Michael Jackson, na wengine wameenda mbali zaidi kwenye comments na kusema kwamba mzimu wa Michael Jackson utaanza kumwandama soon Drizzy kwenye career yake ya muziki. Video hiyo ambayo hadi sasa imetazamwa na watu zaidi ya milioni 8 kwenye mtandao wa YouTube imeleta maneno mengine tena baada ya taasisi ya kusimamia haki za wanawake nchini Marekani kumjia juu msanii huyo kwa madai ya kumdhalilisha baby mama wake ambaye wamezaa naye mtoto kutokana na verse ya Drake kwenye hiyo ngoma, ambapo amesema kwamba huyo mrembo wake hakuwa amepanga kubeba ujauzito wa mtoto wao na kwamba alikuja tu kwa bahati mbaya, kitendo ambacho kimeonekana kuleta taswira mbaya kwa mwanamama huyo ambaye ni modo anaitwa Sophie. So watu wanasema kwamba Drake angetakiwa kumheshimu mrembo huyo kwa sababu ametosha kuwa malkia wake wa nguvu, ndio maana ameweza kuvumilia kukaa na ujauzito wa miezi 9 wa mtoto wao. So ni moja kati ya story ambayo imetrend kinoma na nimeona sio mbaya ukasanuka nayo today kwenye SocialBuzz. Asante kwa kuenjoy na SocialBuzz. Kwa chochote tucheki kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.